Shout out to you. Unafanya vizuri sana kwenye zile Old is Gold freestyle.
Yeah.
Na kitu ambacho kimekuwa kina ku keep active sana kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kujua kwanza idea ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kuja na hiyo Old is Gold freestyle.
Yeah. Oh, kuna mambo matatu, lakini mojawapo ni kwa sababu sitoi ngoma. Unajua ukiwa hautoi ngoma, maana yake watu wanakuwa huru kuongea chochote ambacho wanafeel. Kuna watu wanaweza wakawa wanasema ameridhika bwana, si labda anaendesha vitu vyake na nini. Kwa hiyo anaona kila kitu ni poa.
Mm.
Lakini kwangu sio poa, yani nikisema ule ukweli. Kwa hiyo nikawa nafikiria nini natakiwa kufanya ili kuendelea kuwa kwenye spotlight. Watu watakuwa wana follow Instagram labda au Facebook au TikTok na kwingineko kwa Maarifa kwa ajili ya kuona kitu gani kama hauna product mpya labda zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo nilihitaji kitu ambacho kitanisaidia kuendelea kuwepo kwenye spotlight ili hata nikiwaambia sasa ninatoa ngoma nijue kuna watu wapo ambao wanaendelea kumfuatilia Maarifa.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano Instagram mimi nina zaidi ya watu 300,000, lakini ilifika wakati kwa mwezi wanaotembelea akaunti yangu hawazidi 10%, maana yake ni kama watu 30,000 tu. Ilikuwa ni mbaya sana, akaunti inakuwa dormant, yani hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata ukiwaambia watu bwana ninataka sasa nitoe wimbo, maana yake taarifa yako inafika pia kwa watu wachache.
Wachache.
Yes, lakini baada ya hizo Old is Gold Freestyle kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 19 ni zaidi ya watu milioni 2 per month wanatembelea account.
Oh yeah, okay.
Umeona hiyo isingetokea hivyo kama zisingetokea Old is Gold Freestyle. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa, lakini nyingine ni appreciation tu, kuheshimu kile ambacho kilitangulia kufanyika na waliotutangulia.
Oh, yeah.
It's like that.
Na umekuwa unafanya poa sana. Comments nyingi sana watu wamekuwa wako positive, wanaongelea vitu vizuri na umekuwa wanakusifu actually kwenye kile ambacho umekuwa unakifanya. Comments hizi zinaongea kitu gani? Kwa sababu mara nyingi watu wanaamini kwamba sifa zikizidi sometimes zinaweza zikampoteza mtu, ehe.
Bichwa linakuwa tena ukarelax.
Ukaona kwamba like yo, mimi nina uwezo mkubwa sana, kwa sababu sio tu mashabiki lakini hata wasanii wenzio wamekuwa wanadondosha comments mara nyingi sana. Mtu kama Billnass ni rapper lakini amekuwa anakusifu sana kwa uwezo mkubwa ambao umekuwa nao.
Oh, nimeshaizoea hiyo na haijawahi kunichukulia, sijawahi kuichukulia vibaya. Mimi kwangu mimi, yani ukiaminika ni kama unadaiwa. Yani ndio nimekuwa nikiishi hivyo kwamba let's say labda The Switch wamesema leo tutakuwa na Maarifa.
Okay.
Maana yake wameamini kuwa Maarifa anaweza kufika. Kwa hiyo mimi nina deni la kufika hapa kuhakikisha nikiongea sitotumia lugha ambazo zitawaletea nyinyi shida na mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwenye game. Yani once unaaminika ni compliment, lakini ni deni sasa kwamba kuhakikisha unaendelea kubaki hivyo. Na ndio maana mimi nimeanza kusifiwa na wasanii kabla sijaingia mainstream. Wasanii walikuwa wanaongea kuhusu mimi nikiwa huko chini.
Yeah.
Lakini mpaka sasa bado wanaongea kitu kile kile. Kwa hiyo unaona mimi kwangu naichukulia tu kama deni na ninalilipa kila siku.
The Switch.